Leo nataka nikwambie kwamba ex wako sio Mungu wako, wala mpenzi wako sio Mungu wako. Unaye Mungu wa mbinguni ambaye anajua thamani yako. Inawezekana upo kwenye mahusiano ambapo kwamba ex wako, mpenzi wako sasa wamegeuka ni mungu watu ambao wanakuendesha, wananyanyasa maisha yako. Ni kweli uliwapenda au ni kweli unawapenda, lakini sio wakati sahihi wa kuanza kuabudu wanadamu, kumwabudu ex wako. Maisha yako ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu tu na ni mmoja. Inapofikia hatua ex wako anakuwekea vigezo na masharti ambavyo vinakushusha thamani, vinakufanya ombaomba, vinakufanya utie huruma, vinakunyanyasa, vinakutesa, vinakuendesha, vinakudhalilisha. Au mpenzi, ushawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ambapo umekutana na kama kaa la moto fulani linakuunguza, yani